Ndani ya bahari, mfalme alikuwa na matumaini ya kumuoa samaki mrembo zaidi katika himaya yake. Aliandaa na pete kabisa, lakini kumbe binti huyo alishatoroka zamani kidogo. Kwa hasira akawatuma watu waweze kumfuatilia. Wakati huo kuna kijana anaitwa Emilia. Baba yake alikuwa ni muhunzi. Emilia hakupenda kabisa kuwa kama baba yake, kwa hiyo alipanga kutoroka asubuhi. Kutokana na menyato, baba yake alihisi ni Emilia. Kwa hiyo akajifanya bado ni mtoto mdogo sana, kwa maana mzee wake alikuwa kipofu. Baba kila siku akawa na ndoto na matumaini ya kwamba siku moja kijana wake atakuja kuwa kijana mkubwa, yani mtu mzima, bila kujua kwamba tayari wakati huo Emilia ameshakuwa mtu mzima. Emilia akatoroka akaenda zake kucheza kwenye barafu. Huko sasa alifurahi sana na aliweka mitego mingi ili mradi aweze kupata samaki. Akiwa pale alihisi ndoano imenaswa, halafu maji yakatoka kwa kasi kama vile ametoka bombani na kummwagikia Emilia. Ndani ya kikapu tunamwona samaki, lakini alikuwa na umbo la ajabu kidogo. Akawahi haraka sana ndani na kuandaa jiko lake tayari kwa ajili ya kupika, lakini ghafla samaki akazungumza huku akiomba asimuue na yuko tayari kumtimizia matamanio yake matatu, kisha amrudishe kule alipoweza kumtoa. Emilia alivyosikia vile alifurahi sana. Kwa hiyo akapata wazo, akasema anatamani aende mjini lakini hatotoka ndani kwake. Kwa hiyo pale pale jambo la ajabu likatokea na akabebwa mpaka mjini. Sasa njiani watu wanajionea vibweka, maana haijawahi kutokea mtu kusafiri na nyumba yake kama kobe. Emilia akaona sasa ngoja sasa aombe jambo la maana, kwa sababu mambo yote ambayo aliweza kuyaomba hayakuwa na maana kabisa. Emilia akaomba barafu zipotee, yani kuwe na hali ya kawaida sana na sio baridi tena. Hafla tu eneo lote likafunikwa na majani na lilivutia kupita kiasi. Alijikuta katika maji, kwa hiyo akatoka haraka akiwa na makasiriko, kwa maana alikuwa tayari kashaomba matamanio mawili na hakuna ambacho ameweza kukipata. Yuko njiani anakutana na majambazi fulani hivi ambao wao walikuwa wanamtaka pia yule samaki. Emilia alikuwa anasita sana kumwacha yule samaki kwa maana hakuna cha maana alichokipata. Kwa hiyo alibeba kapu lake na kuondoka zake. Majambazi nao hawakumwacha, wakaendelea kumfuatilia. Emilia akakimbia mtoni na kumtupa ule samaki, lakini kwa bahati mbaya alikamatwa na kuning'inizwa kwenye mti. Ghafla Emilia anamwona binti mrembo anakuja kumwokoa. Hiyo ni baada ya wale majambazi kuweza kuondoka. Emilia alikimbilia mtoni huku akijutia kuweza kumpoteza samaki, kwa maana hajapata chochote ambacho yeye alikuwa anakitaka. Kisha binti akajitambulisha kama Vasilisa. Emilia aliigundua sauti, kwa hiyo alijikuta anacheka kwa furaha sana, maana Vasilisa ndo alikuwa samaki wake aliyempoteza. Emilia alitoa ombi lake la tatu ambalo lilikuwa ni kumuoa mwanamfalme wa himaya hiyo, anaitwa Enfisa. Wakati huo kwenye ufalme huku Princess Enfisa alimpokea ambasada wa Kiingereza ambaye alimlaki kwa zawadi kede kede. Katika himaya kulikuwa na mfumo wa kitaalamu ulioongozwa na dwarf ndani yake. Emilia na Vasilisa wakafika nje ya jengo na kupanda kwenye fensi kutazama nini kinaendelea ndani. Wakati yote yanaendelea huku ndani walikuwa wanajaribu kupata njia bora zaidi za mawasiliano na kila atakayesikia itampasa acheze. Mfalme akatoa maagizo, japo alijua hakuna miundombinu ya aina hiyo katika himaya yake. Emilia akaruka ndani ya fensi baada ya kusikia tangazo, kisha akasogea kwa ujasiri kwa mfalme na kuomba ridhaa ya kumuoa binti wa mfalme Enfisa. Princess alishangaa sana, maana hakuwa kabisa mtu wa levo zake, lakini mfalme alikubali kumsikiliza, ila alimpatia taski ngumu sana ambayo hata princess aliamini kwamba hatotoboa na wala hataolewa naye kabisa. Baada ya pale yuko zake na Vasilisa. Aliomba ushauri wa aina ya nyimbo nzuri ya kuimba na akaambiwa kwamba wimbo mzuri ni wimbo wa paka. Ila ukijua kupangilia vina basi watu watajikuta wanalala kabisa. Yaani cat song itaimbwa na kisha watu wataanza kucheza na hawataacha mpaka watakufa kabisa. Usiku mnene jamaa yuko zake na mrembo. Vasilisa alimsindikiza mpaka katika eneo husika ambapo alipaswa kufanya kazi yeye mwenyewe aliyotumwa na mfalme. Kwa hiyo Vasilisa ikabidi asogee pembeni tu awe kama mtazamaji. Mwamba amefika anakutana na paka eneo lile. Yule paka wa ajabu alimuuliza amkaribishe vipi. Emilia akasema kwa wimbo. Kwa hiyo paka akaanza kuimba. Emilia baada ya kucheza naye pia akajikuta anaimba. Yule paka alipogundua kwamba ule wimbo haumuathiri kijana yule akaanza kulia. Akasogea kwa Emilia na akapatiwa maziwa, yani kwa upendo na ukarimu. Paka alikubali yeye mwenyewe kwenda kwa mfalme, yani aliongozana naye. Upande wa pili, Vasilisa amejua na chura. Huyu alikuwa ni mjumbe wa mfalme wa maji katika himaya yao. Alimkumbusha kwamba kila kitu kiko tayari kwa ajili ya ndoa na anapaswa kuchagua gauni lake la harusi. Emilia alisikia na akauliza juu ya swala lile. Kwa hiyo Vasilisa alielezea hali halisi ilivyo. Emilia alimpa moyo na kutaka awe na amani. Aliahidi kwamba atamsaidia na hata ruhusu chochote kile kiweze kutokea kwa sababu yeye ni rafiki yake. Wamerudi kwenye kasri, princess anachumbiwa, lakini hafla tukio lile linakatishwa na Emilia na yule paka wa ajabu. Paka akaanza kuimba na ufalme mzima ukajikuta unacheza bila hata kujicontrol. Sasa formula iko hivi, usipomkatisha huyo paka basi mtajikuta mnacheza mpaka mnakufa. Kwa hiyo mfalme alijikuta anastopisha mziki kwanza. Kwa tukio lile mfalme akawa tayari kumtangaza Emilia kama mkwe wake, lakini hafla Enfisa akaleta pingamizi akidai kwamba ombi moja tu haliwezi kufanya aolewe na Emilia, hivyo aliomba aongezewe ombi jingine. Usiku Enfisa ametokewa na mzimu wa mama yake anaitwa Emfina Termilia ambaye alikuja na wazo la ajabu juu ya Emilia.
Asubuhi yule ambasada wa Kiingereza anaendelea kuonyesha ufalme weledi kwelikweli katika mambo yake ya utengenezaji wa vinywaji bora zaidi. Ndani hawakuwa na chakula cha kutosha na hawakuwa na kitambaa kizuri cha meza. Kwa hiyo pale pale Mfisa akashauri taski inayofuata iwe ni kuleta kitambaa cha meza kutoka katika meza ya ajabu ambayo iko mbali kidogo na himaya hiyo. Mfalme akapitisha lile swala. Kwa hiyo Vasilisa na Emilia wakajikuta wanaingia mzigoni. Njiani Vasilisa anamwambia kuwa hiyo meza inakaliwa na ndugu wawili, mmoja anapenda kunywa na mwingine anapenda sana ku. Hata hivyo ndugu hao wanaishi katika mipaka ya himaya kwa madai ya kuliimarisha jiji, yani kwa usalama. Safari ikawafikisha kwenye nyumba fulani hivi ambayo walikaribishwa na mwenyeji wao. Emilia aliomba chakula, lakini aliambiwa eneo hilo lina hali ya ukame na hakuna chakula zaidi ya maji tu. Emilia akajiona na hatia sana, huku Vasilisa akiwa bize anatazama kapu ya wazee, yani unaambiwa mapenzi uzeeni, yani ilimvutia kupita maelezo, akajikuta anakimbilia porini. Emilia alimfata na kumwambia kwamba yeye na Princess wataishi vizuri kuliko hata wazee aliowaona yeye. Kwa hiyo anamwahidi kwamba yeye na Princess wataishi maisha bora bila kujua kwamba maneno yake yalikuwa yanamuumiza sana Vasilisa. Mawazo ya Emilia ni kuwa mfalme na Mfisa ataitunza nyumba pamoja na watoto. Vasilisa alicheka sana kwa maana mawazo ya Emilia yalikuwa ni kama ndoto za Alinachi hivi. Hatimaye wamefika katika uelekeo wa daraja fulani hivi. Vasilisa alimwambia yeyote atakayevuka hapa basi lugha yake itabadilika. Yaani kama alikuwa anaongea Kireno basi hapa atajikuta anaongea Kibongo. Sijui unaelewa? Wamefika upande wa pili, Vasilisa akaanza kuongea lugha ya ajabu kidogo, yani lugha ya kutisha mpaka Emilia akakimbia na kurudi zake ilipotoka. Kumbe Vasilisa alimdanganya tu. Baadaye wamefika katika mji wa mawe ambapo hapo waliwaona ndugu wawili wanakula na kunywa. Waliwasikia wakilalamika kwamba wamechoka sana na yale maisha kwa sababu sio maisha ambayo walitamani kuyaisha muda mrefu. Walitamani hata mtu abebe kitambaa cha meza yao ili mradi wawe huru na kifungo kile. Emilia aliposikia vile basi aliwa approach kwa lengo la kuwasaidia, lakini mwisho wa siku alijikuta anapigwa na nazi ya uso na kupoteza fahamu pale pale. Kisha Vasilisa akaja na kuomba wampatie maji. Hao ndugu wawili walijikuta wanakumbuka kumbukumbu zao za zamani kwamba wao walikuwa ni wapiganaji, lakini sasa wamekuwa wanene kupita kiasi na hawawezi kuondoka katika eneo hilo. Kisha wakamwomba Vasilisa achukue kitambaa cha meza, lakini mwishowe wakamgeuka. Lakini Vasilisa aliweza kuondoka na kitambaa cha meza kabla hata hajafanya chochote kile. Kwa hiyo aliweza kuondoka na kitambaa cha meza pamoja na Emilia pia. Upande wa pili huku ambassador akampatia Mfisa story ya London na akawa so interested ya kufika huko. Kisha huko njiani Emilia anakusanya zake maua kwa ajili ya biharusi wake, kitu ambacho Vasilisa hakupenda kabisa. Alijaribu kumpa ushauri lakini hakutaka kuamini wala kusikia. Alianza kujifunza jinsi ya kuongea na kufikisha ujumbe kwa Princess Mfisa, lakini alikuwa anaongea naye pale alikuwa ni Vasilisa. Vasilisa akajikuta anajibu kwa upendo mno. Hata hivyo Vasilisa akabadili mada na kujifanya kwamba ataolewa na mtu mwingine tofauti kabisa na Emilia. Emilia alihisi upendo wa dhati kwa mara ya kwanza. Baadaye Princess amepewa taarifa kwamba Emilia amerudi tena mjini. Haraka sana ikabidi watoke nje. Huko wanakuta kijana anagawa msosi kwa wananchi akiwa na furaha tele. Mfalme akamwambia binti yake awe na busara na akataka aweze kuolewa na kijana yule kwa sababu alikuwa na sifa zote na alifanya kila kitu kwa ajili ya binti yake. Mfisa hakumuelewa kabisa baba yake, kwa hiyo akaenda tena kwa mama yake. Baadaye Mfisa akatangaza kwamba yuko tayari kuolewa na amekubali, lakini mpaka pale ambapo bwana harusi atakuja na baraka kutoka kwa mama yake. Hapo sasa. Licha ya ombi hilo kuwa gumu, lakini bado Emilia aliahidi kwamba ataleta alichoagizwa. Usiku Vasilisa anamwelekeza njia ya kupita ili mradi aweze kupata kile ambacho aliweza kuagizwa, lakini aliambiwa ni hatari sana kwa maana hakuna aliyeenda alafu akarudi akiwa yuko mzima. Emilia aliwaza juu ya ombi lake la tatu, lakini akaona aendelee tu na kile ambacho ameweza kukipanga. Njiani Emilia akamchukua Vasilisa na kumpeleka nyumbani kwa baba yake, lakini kijana alibaki kimya kwa sababu mzee alikuwa haoni, ina maana baba mtu hakuhisi kabisa uwepo wa kijana wake. Mzee alimkaribisha Vasilisa na alimwambia vingi vizuri kumuhusu Emilia, huku akisema kwamba anamuona kijana wake kupitia moyo wake na sio macho yake. Maneno yalikuwa mazito sana mpaka Emilia akaomba radhi kwa kuwa mbali naye. Aliomba ombi lake la tatu kwamba baba yake apate macho yake tena, yani aone kama ilivyokuwa zamani, na Vasilisa alitimiza hilo. Baada ya pale kijana anajiandaa kuelekea eneo la giza. Akampatia binti vitu vyake, lakini Vasilisa aligoma kubaki. Ikabidi waongozane mpaka eneo husika. Huko wakapokelewa na mzee mmoja hivi. Yule mzee inasadikika kuwa ndio kiongozi eneo lile. Waliongea naye vizuri sana, kisha wakamuulizia Selina Agrippina ambaye kwa maelezo ya yule mzee, huyu mwanamke alifanya kosa kubwa sana, hivyo akaadhibiwa vikali, lakini walikutana naye. Emilia akafika pale ameomba baraka kwa mama mkwe, lakini anakataliwa. Alijitahidi sana kumbembeleza na kuongea naye vyema mpaka mama akaachilia moyo na kutoa baraka zake.
Kitendo kile kilishuhudiwa pia na mfalme pamoja na binti yake. Anfisa kaagana na baba yake na alimkumbusha kwamba Emilia atasahau kila kitu na kila mmoja pale atamsahau ikiwemo Vasilisa. Njiani wanarudi, Vasilisa alimwambia Emilia kwamba atasahau kila kitu, lakini Emilia aliahidi kwamba atasahau kila kitu lakini sio yeye, yani hatamsahau Vasilisa. Binti alibaki anamtazama tu kwa maana alikuwa hajui kitu gani ambacho anakiongelea pale. Upande wa pili, binti kwa roho yake mbaya amekuja kwa mama yake kwa lengo la kumwangamiza kabisa na kumtoa moyoni mwake, lakini pale anaambiwa kwamba kijana yule anasaidiwa na nguvu za ziada. Kwa hiyo kwa kuwa ana msaidizi inakuwa ni ngumu kwake kuweza kufeli kwenye jambo lolote lile. Ili mradi aweze kufeli, basi inabidi nguvu hizo za ziada ziweze kudhibitiwa au huyo binti aweze kuuawa. Binti alivutiwa sana na wazo la kuweza kumuua mapema ili mradi yeye aweze kupata kile ambacho yeye anakitaka. Asubuhi Emilia ameamka anashangaa, maana haelewi, yani alisahau kila kitu, yani alishindwa hata kumtambua Vasilisa. Kwa hiyo alitoka haraka mno, yani mbio kweli kweli. Kwa mara nyingine Vasilisa akazama majini na kutokomea. Huku mfalme maji anaendelea kuwaza jinsi gani anaweza kufanya ndoa yake ikapita bila matatizo, kwa maana bi harusi haonekani moja kwa moja. Emilia kaja mguu kwa mguu mpaka kwa Anfisa na kukiri kwamba kuna mtu anampenda lakini yeye hamkumbuki. Anfisa aliposikia vile akatuma walinzi wamkamate haraka sana. Emilia akapelekwa katika eneo la adhabu na baada ya kutangaziwa kila alilolifanya akisaidiwa na samaki wa maajabu, walimpatia adhabu ya kumkata kichwa kabisa. Mfalme hakupenda, kwa hiyo aliondoka zake. Katika maneno yake ya mwisho, Emilia akawa na kumbukumbu za baba yake huku akijaribu kukumbuka kitu gani cha muhimu ambacho kinajaribu kuja kwenye akili yake. Mara Vasilisa anatokea eneo la adhabu baada ya kutoroka tena majini na kuchukua umbo la binadamu. Vasilisa aliomba Emilia aweze kuachiliwa kwa mabadilishano ya kitambaa cha matamanio. Anfisa alikubali na akamwachilia tena Emilia huru, yani hakuruhusiwa tena kuingia ndani ya ngome. Ombi lake la kwanza lilikuwa ni kuwa mtawala, kwa hiyo baba yake anapokonywa taji na kufungiwa selo, huku yeye akipatiwa taji la utawala. Ombi la pili lilikuwa ni kuwa mke wa mfalme wa Uingereza. Ombi lake lilikubaliwa huku yule ambasada wa Kiingereza akipewa kazi ya kuosha vyombo vya kasri. Upande wa pili, Emilia amerudi kwa baba yake na wakati huo anajaribu sana kukumbuka kitu gani cha muhimu, yani kujaribu kumkumbuka mtu wa muhimu kwenye maisha yake. Wale ndugu wanene wamerudi na hali ya kawaida tu, lakini walihuzunishwa sana na yale ambayo yaliweza kutokea. Baba yake alimwongelea Vasilisa na ndio hapo hapo Emilia anagundua kwamba anampenda sana Vasilisa na sio binti mfalme. Haraka sana akaanza safari ya kwenda mjini. Njiani baba yake kasogea na usafiri ambao ulisukumwa na ndugu wawili mpaka kwenye kasri. Wanne hao walivunja geti kuu la kasri huku Emilia akiendelea kumuita Vasilisa. Binti alishangaa kuona kakumbuka, lakini Anfisa alimzuia huku akimkumbusha kwamba ombi lake la mwisho bado halijakamilika. Wakati huu Emilia hakumwogopa tena Anfisa, akidai kwamba hata kama akimwangamiza yeye lakini hawezi kuruhusu awadhuru marafiki zake. Pale pale Anfisa akapata wazo, akaomba awe kama Vasilisa. Na bila kupoteza muda Anfisa akageuka samaki na kutumbukia kwenye basket. Hapo akagundua kwamba hana nguvu kabisa, hivyo akataka mlinzi wake arudie kwa niaba yake ili mradi aweze kumkomboa. Lakini kwa tabia yake yule mlinzi akajikuta anamkataa moja kwa moja na kumwombea apate mume akiwa yuko vile vile ili mradi aondoke kabisa kwenye maisha yao. Pale pale anatokea mfalme maji na kumchukua Anfisa. Alikataa, lakini alipojua ni mfalme alikubali kuwa malkia wake. Mfalme maji akamtoa Vasilisa utumwani kwa kuvunja bangili zake. Emilia alifurahi sana na alisogea kumbusu Vasilisa. Kisha taji la kifalme likarudi kwa mfalme mwenyewe. Ambasada wa Kiingereza akafunguliwa na kurudishwa kwao. Emilia na Vasilisa wakaoana na kuondoka zao. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Dani Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.